Serikali imewasimamisha kazi watumishi 56 waliobainika kuhujumu mfumo wa kuhakiki wafanyakazi na kutoa onyo kali, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria watumishi watakaobainika kuendelea kuhujumu mfumo huo na kusababisha kuendelea kuwepo kwa watumishi hewa. Taarifa za kuchukuliwa hatua watumishi waliopewa dhamana ya kusimamia mfumo wa kuhakiki wafanyakazi hewa na kuhujumu zimetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, wakati akijibu hoja za wabunge bungeni mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka.
Baadhi ya hoja.
Ni katika hatua ya kujibu hoja na kuhitimisha makisio ya bajeti Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo waziri mwenye dhamana Angellah Kairuki alipotoa onyo kwa watumishi wanaojaribu kukwamisha mapambano dhidi ya watumishi hewa.
Lakini vile vile kumekuwa na tabia ya watumishi wa umma ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mfumo na wamekuwa wakihujumu mfumo huu, na kwa muda mfupi tu tayari tumeshawafungia maafisa utumishi 56, lakini vile vile hivi sasa tunafanya uchambuzi wa kujua masuala yote ambayo wameyafanya kinyume na taratibu, lakini vile vile kuhakikisha wanarejesha fedha zote ambazo zimesababishwa kama hasara kupitia taifa letu.
Waziri Kairuki akaendelea kutoa tahadhari na hatua zaidi zitakazochukuliwa.
Ni lazima mkondo wa sheria uchukue hatua yake, na hatutasita. Tumefundisha maafisa utumishi 1500 ambao wanaweza wakasimamia mfumo huu. Hatutasita hata ikibidi kuwafukuza wote. Kwa hiyo nipende tu kutoa tahadhari kwa maafisa utumishi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mfumo huu kuhakikisha wanausimamia kwa uadilifu mkubwa.
Wakati Waziri Kairuki anaapa kupambana na watumishi wanaohujumu mfumo wa kuhakiki watumishi hewa, Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo yeye anaapa kula sahani moja na watendaji watakaohujumu mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji mapato katika halmashauri.
Kwamba tulipotumia mifumo hii mabadiliko ya ukusanyaji wa mapato yamekuwa makubwa sana. Sehemu ambayo walikuwa wanakusanya shilingi 200,000 mpaka 300,000 kwa siku, mara baada ya kuweka mfumo watu wanakusanya zaidi ya shilingi milioni 3 mpaka milioni 4. Lakini vile vile niomba kututoe onyo Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa watendaji ambao wataenda kutempa na mifumo hii. Naomba niwaeleze watendaji wote ambao watauthubutu kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanaenda kuhujumu mifumo hii, tutahakikisha Ofisi ya Rais TAMISEMI inaenda kuwashughulikia kwanza.
Bunge limepitisha bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na ile ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Bungeni Dodoma.